Suzie! Kai, Suzie amekuja. Suzie amekuja. Kai, Suzie.
Oh gosh, Mambo.
Kai, uko aje? Poa.
Oh, I have missed you, my girl.
Kai, ni hata mimi nimekumisi.
For serious, Wongo.
Ah, kiwarai mguu moja. Ii, Guy, Suzie.
You know, at last, I'm here.
Kai, umenikujia?
Hi, hi. Hi, my queens. Mko aje? Huyu ni Suzie, Queen Suzie. Naamini mko poa. Hata mi niko poa. At least this is the day. Sijui kama nitasema the day that the Lord has made. Niliwaambia lazima nitafute Mage. Nimemiss kama venye hata nyinyi mmemiss. But tuliongea once kwa simu na akaniambia brother yake amekuwa mhash, amemfungia hata kama wanajaribu kuregeza regeza kamba, lakini brother hataki kusikia hizo story. So nimeamua leo kama ni kupigwa, wacha nipigwe. Ninajua tu mtanitetea, sitapigwa cause nina miss Mage, ninatamani tuendelee na yeye, na ndio sababu nimekuja. Kitu hiyo ingine, wa guys, you always make me happy. You are wonderful, you are wonderful, you are great. Imagine tumefikisha 10K subscribers na ninaamini tutaendelea na zitakuwa mpaka tutajipata hata sisi tumefika mpaka even 100 subscribers. So nataka tu kuwashukuru, niwaambie I don't take it for granted. Guys, Queen akiringa, ninaringa kwa sababu yenyu. Queen akisikia kuendelea, ninaendelea kwa sababu yenyu. At least you have made me happy. I want to say guys, may God bless you. May God expand your territories. You are blessing to my life. So nimekuja kwa kina Mage, nataka tu niende pole pole. Nimekapigia simu na hapa kakaniambia mama hata hayuko, ameenda duka kwanza. Kwanza niangalie angalie ile mood, kama kuna vita nijue venye nitafanya. So nataka tu tutembee pamoja, muone tu venye kutakuwa. Tuendelee hivyo. So naomba tu muendelee tu kusubscribe, muendelee kufollow, muendelee kuview, muendelee kushare na ninaamini tutabarikiwa pamoja. Nyinyi, si mmekuwa watu wa nguvu kwa maisha yangu. So guys, I'm already here. Wacha nibishe. Wa, nimemiss Mage hata ninasikia my excitement, my excitement. Na miss tu kumuona. Sijui kama yeye amenimiss venye nimemiss. Acha tuone. Hodi. Hodi.
Karibu. Guy, Suzie! Kai, Suzie amekuja. Suzie amekuja. Guy, Suzie.
Oh gosh, Mambo.
Kai, uko aje? Poa.
Oh, I have missed you, my girl.
Kai, ni hata mimi nimekumisi.
For serious, Wongo.
Ah, kiwarai mguu moja. Ii, Guy, Suzie.
You know, at last, I'm here.
Kai, umenikujia? Twende huko. Kai, niambie tu.
Sasa uliniambia mam na bro venye wako na shida. Siache kwanza tusikie venye watasema. Mamako
Ametoka ameenda kwa duka.
kai uko aje?
Niko poa.
Akimage, be serious. Tena umerudia ile maisha ya ushago.
Okay. Kai, ona hata hii ringi inatoka.
Si nikukumiss mpaka inatoka.
Ah, haki Suzie.
Oh my God. Kai.
Umefurahia kuniona?
Oh, Kai, nilikuwa naona kama sitawahi kuona guy.
Ni kweli?
Lakini nimesikia vizuri. Oh my God, guy. Guy, Guy umekuwa aje?
Umekuwa tu vizuri.
Kitambaa tena, seriously?
Si nywele ilibomokaga.
Hata kama sasa unavaa kitambaa kwa nini?
Hivyo tu vile nakaa, usinitoe sikae vizuri.
Na zile maskati. Sasa ni nini?
Si unajua huku niko ni Gicagi na ni lazima nivae hivi mbele ya mathe. Si nivaa ile ingine, nilikemewa.
Alafu sasa,
Niliambiwa hataki hiyo maneno. Alafu si karibu.
asanti.
Umetuletea mzigo.
Guy, asanti.
Karibu kwetu.
Wah. Oh.
Uko aje huko town?
Imekuwa poa. Labda uniambie wewe.
Pia hata hizi sisi tuko wazuri huku kwetu. Karibu.
Takalia tu hapa.
Eh, kalia.
Hapa hata ndio pazuri. At least najua nyumba saa hii imejaa joto.
Mm.
Eh, sisi ungeweka huko ama?
Utaigiza tu.
Otherwise, guy, long time.
Mm.
Ni nini yaki imekuwa mbaya? Guy.
Si nilikujiwangu.
Ulikujua lakini sasa si nilijaribu hata kuexplainia mama ki hawangenisikiza. Kwani walikuwa wameambiwa nini?
Mama yangu alikuwa amekasirika plus huyo nani wetu alikuwa anawaka moto.
Kwani walikuwa wameambiwa nini?
Alikuwa anasema, alikuwa nadhani nilikujaga huko town kuteseka.
Alafu sasa umekuwa ukiongea na wao.
Ni kuongelesha aje?
Sasa kuwajaribu kuwasikiza.
Kuwaambia. Nimewaambia hadi si mama aliona hata mtoto venye alikuwa ametupa kilo akiwa kwa kina King'ori, sahii ananiambia hata akai yeye anakaa amenona.
Serious.
Eh,
Kwa hivyo sina sifa mbaya.
lakini amekasirika juu ya pesa.
By the way, hizi hata unaweza kunini moto nayo. Si ninaona mko na jiko mpaka ile ya kuni.
Kaya ali kuwasa ni
Unaweza kuwasha hata moto nayo.
saa zingine we hadi na nilikuwa nauliza brother yangu kwani wanikujia saa zenye nimetengeneza.
By the way, na ndio ziko supu. Lakini hazijaharibika. Meaning hata mboga ukati wewe. Kama umekuwa ukifanya kazi gani sasa?
Mm. Saa zingine anakosea ama
Umekuwa ukisaidia mam nini? Cause nimeona mpaka mko na shamba. Unalima?
sio ngoje maisha ya town alafu niende kwa sawa.
Ate?
Kiniambia hivyo namwambia wacha nimuosee vyombo tu.
Na anakubali. Hai. Lakini by the way mzazi wa mtu anaelewa mtu. Unajua sasa hapa si kwa kina King'ori.
Mm.
Ule ulikuwa ni lazima uende ukalime, ukachune kahawa ati ndio mkule.
Wewe ukijua venye mama yako ananipendaga, hata nikimwambia nitakaa kwa nyumba na mtoto, ananiambia ni sawa.
Aki tu, si abarikiwe mam. Guy, aki unaona mama ya mtu venye ni wa maana. Na Mage hizo miaka zote ulikuwa unatesekea kwa kina King'ori.
Mm.
Kwa nini huko unafikiria urudi kwenyu?
Si ni kupenda mtu, kupenda.
Wa, aki serious. Au ulikuwa umempenda tu ile tu. Na mimi nikakuja tu nikadanganywa tu na mimi nampenda tu hivyo.
Ni sawa. Mm.
Lakini by the way kuna watu wana bahati kwa maisha tu, tusengenyane kidogo kama wanaume. Sasa King'ori anapata Mage amemuweka ushago, analima, anaangalia wazazi wake.
Naye asijali. Kwanza venye mama yangu alisema asiaje nikaribia hivi hata kidogo.
Serious. Mpaka Madhi sasa amekuunga mkono.
Aliona venye
Unamuonyeshanga uto tu video venye mpaka alikuwa anakukataa.
nilimuonyesha akaniambia, Ngai akarega mwana wakwa. Alikuwa amekasirika.
Aki na imagine hiyo uchungu ya mzazi. Kama mimi nilifeel. Nilikuwa sasa ninashindwa, lakini sasa ni mama yako na brother yako. Sasa nikiwafuata nitaonekana as if kama nilikuwa ninakutumia vibaya.
Ka hiyo siku brother yangu alikuwa amekasirika, we hata angeleta fight.
Niliona guys, uliona venye niliondokea, venye hata nilipata mambo ziko.
Mm.
Nilijua tu hebu nijiweke kando, sitaki maneno mingi, wacha waende, mi nifunge jobe yangu.
Oh. Lakini huku gai, mi nasikia nimeboekana.
Kwa nini? Unafanyanga nini sasa by the way?
Si brother yangu alinionyeshaga kazi na huko ya kuuzaga matunda.
Ya nini? Ya kuuza matunda. Gani hiyo? Hii wasichana wanatembezanga matunda ama gani?
Nakatakata. Hiyo nakatakata alafu naweka napeleka huko kwenye natengenezaga nini.
Unaweka wapi?
Nini naweka nabeba tu naenda nawapelekea kwa nakatakata naweka kwa huko tuvitu twenye mtu anawekaga tu nini.
Aje, hebu nielezee vizuri Mage. Hizo pudding venye huwa tunaletewa na tulikuwa tunaletewa na kale kasichana sijui kamzambia, alikuwa kamrwanda.
Eh, hiyo hiyo.
Sasa hiyo ndio kazi unafanya? Seriously? Kai aki Mage, usifanye nisikie vibaya.
Usisikie juu mi napata pesa kila siku.
Serious.
Iko na pesa kila siku, unajua nasikasika pesa kila siku.
Wa, kwa hivyo sasa hata utamani kurudi kwangu?
Kai natamani kurudi town.
Unatamani kurudi lakini si unafanya kazi.
Hapana. Mm,
Sasa kama brother yako ashachukua mpaka hiyo hatua, unafikiria sasa tunaweza kumconvince?
hapana.
Kai, Na hivi yenye niliona ni mkali.
Mimi nataka tuende, mimi nataka tuende na wewe, Suzie usikubali hata mimi nikae huku tena.
Sasa Mage, unajua huyu si mama kama ya kina King'ori, huyu ni mama yako na huyu ni brother yako.
Hata kama situdaweza nibebe mtoto nijifanya na kujizindikiza niende na wewe.
Siwezi taka hiyo njia itumike already. Imagine. Siwezi taka tutumie njia kama hiyo. Mi naweza taka at least tusikizane na brother yako na tusikizane na mama yako. At least ndio brother yako roho yake tumsikize kwanza vizuri. Wewe ujaribu kumuelezea na pia tujaribu kuongea na mam tusikie venye itakuwa. Please, taki turudie the same mistake.
Hapana, lakini tuende tu na wewe. Si unaona wao ndio walinikujia huko. Si tuende.
Walikukujia sababu ya kukupenda na zile mambo maybe mama akikwambia alikuwa anakuambia ilifanyika nini.
Walikuwa nadhania na kula sidana na huko town, ndio maana walinikujia hivyo na vita.
Sasa si ujaribu basi, si uache tujaribu kuongea na wao Mage.
Jaribu kuongea na wao juu unaona nilikuwa ni saa make huko marafiki.
Marafiki hata si shida, marafiki si shida, but nilikuwa nataka at least ufanye kazi uweze kujipanga. Hiyo tu. Uone kama hapa uko safe, cause hata King'ori hakutafuti sasa.
Niko sawa juu najua hawezi kuja, lakini tunaenda na wewe ukae tu ukijua hivyo. Mi uniasi huku hesabu mimi.
Mage, siwezi kukubeba cha nguvu ukiwa kwenyu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Unajua kwa King'ori ni sawa, siwezi kataa.
Basi wacha basi mama akuje ndio muongee na yeye.
Mama akikuja tu akubali. Hata mi by the way nina feel vibaya kama sikuoni, kama sikusikii venye ulikuwa umeanza hata kuleta makastoma, viewers wamekumiss. Guy, hebu kwanza wasalimie cause tumekuja tu na mshere mingi hata hujawasalimia. In fact wamekumiss ile mbaya mpaka nilikuwa nauliza, hawa nao tu aki sasa wamependa Mage mpaka kuniliko. Guy, unaona kale kawivu, lakini si ile mbaya, ile tu una feel tu afadhali huyo mtu angekuwa karibu na wewe at least. Mafans wetu unajua wanatupenda na huwa wanafurahia sasa tukiwa na wewe. So nilikuwa tu akili nasemaga ya kisasa nitakutoa wapi, nitakufanya nini? Hebu kwanza wasalimie na uambie venye umekuwa.
Habari zenu. Mage hapa. Naambiwa mmenimiss, hata mimi nimewamiss sana. Nimewamiss hadi kujichukua hivi video na watumia pia mimi. Asanteni kwa kusubscribe, kushare na kuview na kulike. Nawapenda pia na nimewamiss kama vile mmenimiss na nawalove. Hivyo.
At least Mage leo ataonekana. Na by the way, si uko na simu? Au ungekuwa tu unachukua hata ka video kamoja tu unaweka kwa nini yako?
Si brother yangu alishukua.
Oh, guy, yeah, by the way uliniambia uko na kamulika mwizi? Guy, aki I'm sorry. But tutaongea na yeye at least ajue si kitu mbaya tunafanya.
Mwambie hadi anirudishie hiyo simu, mwambie ni wewe ulininunuliaga.
Tutaongea na mam, mam ni yeye atahandle hii kesi yote. Najua sasa mimi nikijitokeza kwako ataanza kuona picha ingine, aonekana ni kama ana mamlaka. Unajua sasa ni kama yeye mzee huku kwenyu, si uliambia dada hayuko. So si unajua sasa yeye amekalia kiti ya dada. So wamama kwingine wanatengenezanga. So tutajaribu tuongee na mam, tusikie venye atakuwa. Naomba tu na yeye mama sikuwe mhash, at least anisikize. Na mama naamini akinisikiza pia tutakuwa na ile, atakuwa na ile maneno ya kuambia brother yako. Sawa sawa, tusiharakishe, pole pole tu, pole pole tu. Nikikuja tu safari mbili anasikia Suzie alikuwa amekuja. Ninaamini hata yeye atakurelease, hata brother yako pia. Na Madhi na yeye anajaribu kumuonyesha sikuwa nimekuweka vibaya, sikuwa sasa nimekuweka kwa prison, mahali nilikutoa sasa kwa kina King'ori venye ulikuanga. Pia hata hizo video sometimes unajaribu kumwangalia brother yangu, acha nikuonyeshe kitu hapa, unamuonyesha hizo video, unamuonyesha venye ulikuanga kwa kina King'ori, unamuonyesha venye imekuwa King'ori alikukataa, mimi nikakuchukua, venye tumekuwa tukipelekana, pia job ukaanza hivyo. Najua roho yake tu itakuwa itaenda tu ikibadilika tu pole pole, sawa sawa. So usiwe na haraka, mi sina shida, sina shida, mradi tu ameniambia sasa Mage tumemrelease. Kama mlikuwa mnakaa vizuri naye, endeni muendelee na life. Alafu I think ni ile na si pia tulikaa sana bila hata kukuja home. Unajua sasa ile kitu kama tungekuja venye tulienda kwa kina King'ori, at least haingekuwa venye imefika sasa. Sawa sawa.
Na utaongea na yeye.
So si tutaongea na mama. Amekuwa aje? Mama amekuwa aje?
Kuwa tu mzuri na sidanga nikimwambia kukuhusu wewe kila siku kila siku kila siku hadi ananiambia Magi huyo nake Suze.
Tinda ukimugweta gũkũ kila saa ni Suzy.
Kila saa kila saa kila saa namwambia mi nataka aniwekee credit juu hata sina pesa nini nilitumia.
Na katoi, nimekamis. Kwani kako wapi?
Kwa huko ndani.
Amelala? Ako na nani?
Kuna watoto huko ndani.
Oh, nimekamis. Najua tu nitakaona kabla niende.
Takaona ukienda.
Hata ako katanikumbuka tu najua hivyo.
Sasa nakumbuka venye alikuwa anakuona na Ricardo.
Sasa nilikuwa shosho yake. Niliona tu nikiingia kwa mlango hivi na mimi sasa sinajua nilikuwa nimezoea lazima nibebe ka gift, either ka biscuit, ka kitunguu, ka chocolate, na by the way nimekaletea ka chocolate hapa.
Sawa.
Na tule tu vitu ulikuwa unapenda kukula, tule tu natuitanga nini, tule tu aru aru tu crisps.
Chris.
Nimewaletea at least you enjoy, you feel ninakukumbuka. Yeah.
Sawa tu basi. Sasa kama nimekumisi kai. Ukijua venye nilikuwa nasidaga huku nikiiba.
Nasikia kukuhug.
Nikisema kai Suze. Hadi ukumbuki tulikuwa tumeongea na wewe tu bado jana.
Imagine.
Nikwambia vile nimekumisi.
Si hata nilikuwa nikuja jana, si ni venye sasa uliniambia home kumejaa watu na brother yako wako, na sikuwa nataka kutempt kwanza ati nipate brother yako.
Kulikuwa na watu.
Nilikuwa tu nataka ile guy asinipate huku kwanza.
Yatakuja tu.
Nilikuwa nataka kwanza tuongee na madhe.
Hakuna kile anaweza fanya mama yangu akiwa.
Unajua venye niliona ni mkali. Ndio sababu hata sikujionyesha kwa watu.
Hata kama
'Cause I think angejua mimi ndio Suzy hiyo siku hakungekuwa kuzuri. Ndio sababu uliona hata nikijaribu kuongea ninaongea ni kama neighbor. Singetaka saa hizo. Cause ulikuwa unaona venye najaribu tu kumsikiza kumsikiza, lakini hataki kusikia. So siwezi taka for now.
unajua hata karibu venye nilikuwa nimekataa kwenda karibu anisape mama akamwambia.
Venye nilimuona niliona hata anaweza kukuwekelea kwa mgongo. Lakini ni uchungu wa kuzaliwa. Lakini in fact tungekuwa kwa hii dunia tuna watu wanatupenda hivyo, life haingekuwa venye iko. Mi niliona tu upendo, si kuibeba vibaya, cause nili understand. Huyo ni brother yako na hawezi taka mtoto wao ateseke. Hiyo naye ni mom na hawezi taka mtoto wake ateseke. Yeah, so mi sikuichukulia vibaya. Yeah. So sikuona shida yoyote na sijawabeba vibaya in fact. Ni vile tu nilikuwa nasikia, ai, nimekumiss. Nina feel tu kuna kitu imetoka kwa maisha yangu. Yeah. So nikasema tu lazima ning'ang'ane na nikaambia mpaka viewers cause wamekumiss. And I miss tu kukuona, nikawa promise lazima niende kwa kina Magi. Kwanza nilikuwa ninakemewa. Hey, sijui, lakini sasa hauna simu. Ungekuwa na simu uone vitu.
Ningeona.
Ay, ay, ay. Lakini utaona tunaamini brother atakurudishia simu.
Nirudishie simu yangu.
Tutaongea na mom at least aelewe kuna mambo pia huo unafanya. Yeah.
Anirudishie juu unaona hata kuna vitu, kuna namba nilikuwa nimeweka huko na sizioni kwa hii kanini kenye amenipea.
Kamutururu aka. Oi. Pole pole.
Hadi siwezi kuwa na nini nipige hivi kujipiga pisa hivi.
Selfie. Mpaka kucha zako ni nzuri kuliko zangu.
Unaona tunakaa sema.
Uko poa. Wah.
Sana.
Mama umesema atakuja saa ngapi? Unajua siku anataka kukaa.
Ako karibu kuja.
Mangĩ Mangĩ kaĩ ũkĩũmithirie gũkũ atĩa na nĩ mũthenya?
Oi. Mami.
Kaĩ nawe no ũkĩhinge na hinya ĩ.
Tuko na tuna mgeni.
Oho, kaĩ mũgeni akinyire? Na ndigũkĩmenyaga mũgeni nĩ agĩũkire.
Mam.
Wega mũno mũno mũirĩtu wakwa, wega mũno.
Niĩ njugire ndĩmũcerere.
Ĩĩ, ko ũtagĩka wega mũno.
Thank you.
Na ndakorwo hĩndĩ ndauma ũguo ndauga atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngĩre kanyamũ na haha nduka-inĩ ĩ kamũiria mũgeni agĩũkĩte.
Oh.
Ĩ Makĩ nĩ ekũhete ũhoro, ĩĩ kwĩna mũgeni.
Thank you mũno.
Ĩĩ wĩ karibu mũno gũkũ, ĩĩ wĩ karibu mũno Mangĩ.
Asanti sana, nimeshukuru.
Ũyũ nĩwe mũgeni?
Ndiye nilikuwa nakwambia atakuja.
Nĩ ndona kairĩtu gakwa no rĩu ngĩhurũkage o hau.
Ngĩrĩ o haha niĩ.
Asante sana.
Karibu sana.
Umeona? Ni mzuri, si mbaya. Nilikuwa naogopa, nilikuwa nafikiria atakuja tu akuwe mkali kama ile siku.
Haezi. Haezi.
Oh.
Maggie, nĩndakĩona mũgeni nĩagĩkinyĩte njethe gatĩ njũke na gakĩarĩrie.
Eh, Hakuangi mbaya.
Si mbaya, nimeona si mbaya. Mnafanana.
Sio sana.
Ai, we mnafanana sana. Uko si mbali mama.
Ĩ Maggie,
Hiyo kiti haitakuangusha, sioni kama imekaa vizuri.
Haiwezi anguka hapo, iko sawa.
Ah, ni venye sasa mguu moja ilikuwa juu na ingine iko chini.
ĩ Maggie, mũgeni wĩ kũndehera aumĩte kũ ũyũ? Ndirona ta ndimuonete wega, ndimuonete wega.
Umetoka town. Umetoka town.
Ĩ oh, ĩ
Mm.
Mimi nimesema niwatembelee, lakini mama, nilikuwa tu najiomba ama ukuje pande hii na kiti ndio hata mtu wangu wa kamera akuone vizuri.
tumekuona. Ĩ oh, ĩ ndũĩ rĩu naguo ũhoro ũyũ kĩrĩ o mũgeni. Ĩĩ nĩndagĩikarĩra hau.
Amka kidogo nikuonyeshe. At least kalia hapo.
Oh,
Hapo uko sawa.
ĩ thengiũ mũno. Ĩĩ
Hata mimi nimefurahia hata kunikaribisha huku kwako.
ĩĩ ĩĩ ĩĩ
Najua venye sasa mlikujia Mangi, nilikuwa ninaogopa tena nisikuje kuwe na furugu, singetaka.
oh, ĩĩ
Cause sipendi hiyo, napenda kitu iko na amani.
hata sisi hatupendi hiyo mvurugano, tunapenda kukaa na amani sana, lakini unajua saa zingine inajitokeza tu bila kujua.
Mm.
Ĩni
Hiyo ni kweli, naelewa upendo wa mzazi na mtoto na upendo wa kuzaliwa pamoja.
ĩĩ ĩĩ nĩguo hiyo inakuanga hivyo.
Naelewa kabisa. Na ndio nikasema kwanza niwapatie time.
Mm,
At least nikuje tu kama mmetulia kidogo.
mm, ĩĩ ĩĩ
Kwa zile siku hata mngenijua venye kulikuwa hakukuwa kuzuri.
ĩĩ tumetulia tu, tumehorera hapa.
Mm.
Na huyu msichana wangu sisi hatuna ubaya, tunaendelea mzuri.
Naona hana ubaya.
Eh, si hata unaona hata kucha
Naona si mbaya. Hazijatoka venye tu alikuwa amewekwa.
eh,
Ananiambia ati umpatiangi kazi mingi mingi zile za kufanya kucha zitoke.
sasa unajua hawa wasichana wa siku hizi usipo wapembeleza kuwaleta karibu na wewe wataenda, na sasa wakienda nitabaki nikiwa na ihoru sana.
Eh, mm, kweli.
Hata akifanya kazi kidogo kidogo bado nĩnjiguaga tu wega.
Unamuelewa tu. Oh, alafu tena kulingana na ile situation alikuwa nayo kwa kina King'ori, pia hiyo sasa huwezi taka tena apotelee.
Ĩĩ one hau rĩu nĩho. Ĩĩ si unakumbuka?
Mm, naelewa sana.
Unakumbuka hiyo hali?
Mm,
Sikuwa na furaha, nilikuwa nasikia roho ndĩrĩ na thayũ, lakini rĩu nĩ horerete na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ akinyĩte.
mm,
No rĩngĩ nĩ ũkuona ũguo hana furaha, nĩ ngwĩciria na kũrĩa tondũ nĩ wagĩikaraga nake we wega mũno.
mm. Tulikuwa tunakaa vizuri, ni kama ni kasista kangu kadogo.
Ĩĩ. Mm.
Eh.